TheBarTender.
Jacksoni, nataka kuonekana unauza sura. Bwana Peter bwana. Unajua asubuhi wananipiga kile kistori chako cha nani kile? Cha nini cha 50 Cent. Unakikumbuka?
50 Cent mwenyewe keshapotea kwenye game sasa hivi.
Ah, 50 hajapotea. Unajua 50 anaishije ishije?
Mbona sim
50 ukianzisha bifu lako analipokea tu mjini kwenye Instagram anaishi nalo, anapiga zake mpunga vizuri tu wala hana shida.
Kwa sasa hivi kamia kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Ah.
Hivyo mimi najua Drake huwezi kumfuatilia wala umjuagi.
Ah, Drake sio kihivyo, simfuatilie.
Hivyo hata umjuagi huyo. Sasa sikiliza ndugu yangu. Unajua kama Drake na ujanja wake wote Mnyamwezi sawa, hana shida. Lakini Lil Wayne unajua ndo alimtoa kwenye game
Of course niliwe ni jembe, si anajulikana?
eh? Back in the days, yani Drake kwa Lil Wayne hawezi kuongea chochote kabisa. Na nakumbuka sababu ambayo ilimkutanisha Drake na Lil Wayne.
Eh?
Unajua Drake alikuwa na ngoma yake moja inaitwa Replacement Girl, alifanya na Trey Songz.
Kama nimesikia fulani hivi.
Sasa kwenye hiyo ngoma alirudia mistari ya Lil Wayne. Baada ya kurudia, Lil Wayne ndo alimsikia, akamkubali sana. Ushanielewa? Ndo akampigia simu akamwambia wakutane kwenye Carter 3. Carter 3 ilikuwa ni tour ya Lil Wayne. Ndo alikutana hapo.
Okay.
Kwa mara ya kwanza alimpigia simu kwamba mzee, njoo kwenye tour tuonane. Ndo Drake ikabidi afunge safari aende kwenye tour. Unaitwa Man of the Year.
Man of the Year.
Kwa alikopi mule ndani afu akaenda akamsha. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Drake kukutana na Lil Wayne na Lil Wayne mwenyewe akamsaini kabisa. Sio unanielewa?
Kwenye lebo yake sio?
Kwenye lebo yake ndo maisha yakaanzaga kule.
Ah, okay.
Jamani, kipindi hiko back in the days wakina Nicki Minaj ni hatari baba. Resi nyingi.
Ah, lazima. Lazima.
Lazima mtu apagawe. La, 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 la.
Yes sir.
Pita mtu mbaya.
Nakwaje?
Oho.
Shwari.
Doki.
Yeah.
Sinaga swaga kabisa.
Ah, shwari.
Inakuwaje chief? Uko poa? Bwana karibu sana Rhapsody Masaki mzee.
Ah, siko poa wala nini mwana. Shukrani sana mwanangu.
Mbona kinyonge?
Dah, nimevurugwa, nimebeti mwanangu, timu yenyewe imeniangusha.
Oho, shughuli ishakuwa mbovu, umechana na mikeka.
Nifanyie mpango wa cocktail fulani hivi.
Pole sana ndugu yangu, inabidi upate cocktail Peter. Bwana Msodoki inabidi akae kwenye cocktail kwanza.
Ah.
Chelsea, alafu kumbe naye si mzee wa kubeti. Vitu vyako, ndugu yako akashaumia huyu.
Yeah, thanks boss. Dah, hatari.
Msodoki.
Oi.
Pole sana ndugu yangu.
Dah, shapoa mwanangu.
Hivi imekuwaje kwanza leo jezi ya Juve?
Mimi mshabiki wa Juve sana. Mimi mshabiki wa Cristiano Ronaldo.
Ah. Kwa hiyo Sierra alivyohama na sisi tumemfuata kule kule.
Huko huko popote nilikuwa Manchester nikaondoka naye tukaenda
Ah.
tumeenda Madrid, kaondoka maybe nirudi Juve.
Aha. Umebidi urudi Juve, utulie kule kule. Oya, kichwani hamna shule. Demu wako anajiuza alafu bei ni kama bure.
Yeah.
Hii line ipo kwenye ngoma yako, sio?
Sinaga swaga hiyo tatu, yeah, that's it.
Sinaga swaga hiyo. Yeah. Hivi ilikuwa na target nini?
Ah, kichwani hauna shule, demu wako anajiuza afu na bei ni kama bure.
Ni kama bure.
Unajua kuna watu wengi ambao wanategemeaga mademu zao pia.
Okay.
Sasa unakuta unamtegemea demu wako mwenyewe biashara yake ndo kama hiyo na bei yake ndo kama hivyo.
Okay.
Sasa unakuta kuna wauni tu ambao huwa wanapita, yani inakuwa kama free tu, hata kwa ule mchongo wanaotoa ni mdogo sana kwa thamani ya ile ambayo ule.
Buku tano nini twenzetu au wanaamsha tu.
Kwa hiyo kidogo inakutoa ni inakuwa ni stress. So inabidi utafute kikoktaili fulani tu kama hivi ambavyo unavyoniona.
Hivi inakuwaje au mabingwa wanalindwa kama Paula Wakajala?
Unamjua Paula lakini Kajala majani.
Yaani nakubali.
Sasa ule ulinzi wa majani kwa ule mwanae sio wa kawaida.
Aha. Kabisa yani.
Yeah, so
Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha mabingwa gani pale?
by the way nimechukulia tu mfano wa mtu ambaye ana security kubwa kawekewa.
Okay.
Lakini ukirejea ule mstari nilivyousema vizuri, biashara imeshindwa ila la haula inang'aa, au mabingwa wanalindwa kama Paula Wakajala.
Wakajala.
Sasa wale wafanya biashara.
Aha.
So, afu wanatweka roho juu kwa mikwala, wakati tunajua hawakosi show tu, wanakosa hadi pa kulala.
Kosa paka pakulala.
Unajua kipindi mimi naanza kupenda mziki pia nilikuwa najua, unajua ukiwa msanii basi unaweza ukawa tajiri na nini.
Ah.
Huwa hivyo katika sehemu zingine za nchi za watu ambazo zimeendelea, lakini kwa nchi yetu kidogo imekuwa ni tofauti. Imekuwa tunapata tu vitu kidogo vya kujikimu, kuhakikisha tu maisha yanaenda, lakini sio katika utajiri ule ambao tulikuwa tunaufikiria.
Ah.
By the way, right now kidogo imeanza kuwa hivyo, Lakini niliamua tu nizungumzie.
For sure.
Ujue mimi ninapokuwa natoa hata hizi sinaga swaga na vitu kama hivyo, huwa natoaga vitu ambavyo vinakuwa katika round cycle ambayo ipo.
Yeah.
So hicho nimekizungumzia ni kitu ambacho kimekuwepo around, lakini
Okay.
yeah.
Kuna mshikaji ambaye anaishi na mwanamke ambaye amemzidi umri, au sio?
Yeah.
Na mwanamke amemzidi pia kipato. Lakini mshikaji ana michongo yake kama kawaida, lakini anapiga pesa, lakini pesa ambayo anaingiza ni tofauti ambayo anaingiza yule msichana.
Yeah. Yeah.
Hivyo ni kibenteni.
Ah, atakuwa kiben 20 huyo sasa.
Kwa nini?
Anaishi wapi, kwa mwanamke au anaka?
Anaishi kwa mwanamke.
Ah, basi huyo atakuwa kiben 10. Angekuwa anaishi kwake kidogo ingeonekana ni mwanaume mpiganaji na vitu kama hivyo, ameweza kuoa, lakini unapokuwa kwa mwanamke maana yake sasa umeolewa tena. Kwa hiyo lazima uwe kiben 10 na umri tena umezidiwa.
Tuzo za mziki Bongo kwa sasa hivi hatuna, eh?
Yeah, sure.
Hivi kwa mfano tuzo zingekuwepo mwaka jana, unahisi ungekuwepo kipengele gani na kipengele gani ambacho ungekuwa unastahili kuchukua tuzo?
Yeah.
Na ungechukua tuzo gani
Kwanza I think nadhani kuna msanii bora wa hip hop na 18, mtumbuizaji bora, yani namaanisha best performer.
mwaka 2018? Okay.
By the way hata mtunzi bora, kwa sababu nimekuwa bora katika ushairi.
Simu yako ilishakuwa chanzo cha kugombana kwenye mapenzi?
Yeah, ishaitokea.
Ilikuwaje?
So unajua message, unajua kwa sisi wasanii na wapenzi wetu, mimi before nilikuwa na mpenzi wangu mmoja anaitwa Miss Hip Hop, watu wengi wanamfahamu.
Yeah, nakumbuka.
Unajua usumbufu wa wanawake, DM, wapi wapi.
Yeah.
Nishawahi kutumiwa message na mwanamke ambaye simfahamu. Aliniandikia tunakupenda, sijui nini na vitu kama hivyo. Sasa mpenzi wangu alivyoiona moja kwa moja hakujali nini wala nini. Moja kwa moja tu akamind. Kwa hiyo ishawahi kunitokea na ikawa vurugu, tukapigana sana. By the way nilikuja kumuelewesha, nikampigia yule mwanamke, ikajulikana sio tatizo langu tena. Kwa hiyo yeah.
Na ikaeleweka. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameomba nyimbo zako mbili azisikilize, au sio? Wewe katika ngoma zako zote ni wimbo upi na upi ambao ungemtumia ili azisikilize na nahisi kabisa mheshimiwa angesikia hii achomoki?
Nyimbo ambayo angeisikia afu angeenjoy na akapenda. Kwanza kabisa Diagambe, kwa sababu ni wimbo ambao mbali tu na kunitambulisha, lakini ni wimbo ambao ni inspiration song ya watu wengi na ni wimbo ambao unaweza ukaendelea kuishi milele kabisa, kwa sababu kutokana na vitu ambavyo tumevizungumzia mule, watu wengi wanakunywa pombe na wataendelea kunywa pombe.
Okay. Yeah.
So naamini kabisa Diagambe ingeweza kumfit, kwa sababu wengi wanakunywa na wengi wanajutia hasara zinazotokea na faida zake pia ambazo zipo. Kuna wengine wakinywa wanafikiria vizuri, kuna wengine wakinywa wana refresh.
Okay. Yeah.
So cha kwanza kabisa ningemsikiliza Diagambe.
Mara ya mwisho kuongea na Chimbizi ilikuwa lini?
Chinbizi mara ya mwisho nadhani ilikuwa Wasafi Festival.
Okay.
Yeah, tulikuwa yeah,
Ndio ilikuwa mara ya mwisho kubonga naye. Ila mnapiga story kama kawaida.
tunapiga story tukikutana, hatuna tabu yoyote.
Hakuna tatizo. Ila sioni zile michakato ya wanene, sioni yani mapicha picha.
By the way, hakuwahi kuwa mshikaji wangu sana.
Chimbizi hakuwahi kuwa mshikaji wako sana?
Ni mwanangu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi katika lebo moja, na ni mtu ambaye huwa tukikutana tunachangamkiana, tunapiga story, ni blood, lakini hajawahi kuwa mwanangu ambaye labda nimekaa kama hivi nimevurugwa nikampigia simu eti uko wapi?
Yeah, tukaenda tukapiga story ni.
Yani haijawahi kuwa hivyo, na yeye pia haijawahi kuwa hivyo.
Unahisi kuna connection ambayo baadaye inaweza ikaja kuwafanya mkawa wana kama unavyotegemea?
Ya chochote kinatokea kwa sababu dunia inazunguka. So chochote kinaweza kutokea.
Shetta na Jux wana show leo usiku, au sio? Lakini muda wako unakuruhusu utokee kama kwenye surprise hivi ya show moja, na huwezi kwenda zote mbili kwa sababu una time ya kwenda kwenye show moja. Wewe kati ya Jux na Shetta ungeenda wapi?
By the way, mi wote nawashabikia cha kwanza.
Lakini muda wako unakufanya uende kwenye show moja na utokee kama surprise. Na show ziko mbili, Shetta na Jux, unafikiri upande gani ungeenda kutokea kama surprise?
By the way, ningeenda kwa Shetta, lakini sio kwa sababu Jux labda namna gani vipi, kwa sababu cha kwanza Shetta ni mshikaji wangu. Na cha pili napenda sana mziki wa rap. Shetta anaimba pia ana rap, kwa hiyo ningetokea kwake.
Okay.
By the way, hata ningepata nafasi extra kama ungenipa, ningeenda katika zote mbili.
Piga cocktail baba, piga cocktail Masaki huku ndugu yangu. Au sio kila?
Maswali yako yanafanya Nisahau kama nimebeti na nimefungwa.
Na umefungwa kabisa. Yaani umeshasahau wala ukumbuki. SA South Africa, rapper AKA kasema kwamba kwa mwaka huu wote huu 2019 plani zake yeye hataki kuombwa pesa na ndugu yake yoyote.
Yeah. Yeah.
Yaani hataki kusikia kauli yoyote ya kuombwa pesa.
Kwa nini tena?
Sijui ana matatizo gani. Kwa mwaka wa 2019 mjomba, hautaki kuombwa nini au msaada wote ambao hutaki kusikia?
Ambacho sitaki kuombwa kwa mwaka 2019. Simu za batani nyingi sitohitaji kuzisikia.
Sawa. Hivi Msodoki unajua kuongea lugha ngapi?
Mimi bwana najua kuongea Kiswahili vizuri, lakini Kiingereza kwa mbali, na ndio maana kwenye nyimbo zangu najaribu kuchanganya, lakini sijui kabisa kuongea Kiingereza kabisa.
Kabisa. Kwa nini?
I don't know why, but yani sijui yani no, but sijui.
I don't know why but
Au ndo Kiswahili kitukuzwa, Kiswahili kitukuzwa afu yes, come on, come on.
Come on, come on. Young Killer style yake ya kuflow haibadiliki.
Yeah.
Iko vile vile.
Sure.
Tushamzoea, tumemchoka. Ukisikia mtu anaongea kauli kama hiyo unaichukuliaje?
Najisikia poa kwa sababu nipo kwa ajili ya wale ambao wamenipa dhamana ya mimi kuwa hapa. So tunajaribu kubadilika, lakini by the way nyimbo zinakuwa tofauti tofauti, wanasikia na vitu kama hivyo, lakini kuna wale ambao wamenipa dhamana ya mimi kuwa hapa, huwa najitahidi sana nisiwaangushe. So kuna kitu alichokipenda kwangu, so akikiona ni tofauti, basi wanaweza wasinipe hata muda wao tena wa kunisikiliza vizuri. By the way tunajaribu hivyo hivyo taratibu, lakini I think huwa nabadilika sometime.
Yeah. Sawa. Huwa unabadilika.
Yeah.
Vitu vitatu ambavyo lazima uvifanye kabla ya kuandika ngoma, au waga mara nyingi unapenda kuvifikiria pia?
Kwanza kabisa theme ya wimbo, maana ambayo nakusudia kuiandika, kuhakikisha beat ni nzuri na kuhakikisha napata chorus kali. Tena vinne naomba nikuongezee, na kufikiria kabisa video pia itakuwaje.
Okay, niongezee.
Yaani hivyo huwa lazima nivifanye nikiwa naandika wimbo.
Kwa ukiwa unaandika ngoma tayari unakuwa umeshafikiria mpaka video itakuwaje.
Yeah, kwa sababu siwezi nikasema naandika wimbo nasema na hela wakati najua sina.
Sounds dope.
Kwa hiyo najua kwenye video itakuja kunitesa tu kuzipata hizo hela mpaka kuzionyesha.
Ambazo nimeziandika.
Yeah, so
Unasemaje naandika mambo ya hela afu sina hela?
na kwa tabu iko pale pale. Yeah, sure.
Uwezi kwa kitu kikifanya.
Yeah.
Man, safi. Wasanii wa aina gani ambao ukikutana nao studio, tumetoka kwa producer, ila ukiwakuta unatamani uondoke hata usikae nao, unaona kama wanakuchanganya, wenye tabia gani?
Wasanii kwanza kabisa wavuta bangi,
Au smoke kabisa bana?
si smoke.
Kila
Mimi si smoke. Mimi kidogo angalau cocktail kama hivi, tena soda imekuwa nyingi.
kabisa. Kwa Msodoki si ganja hatuli.
Matunda kama unaona jua kwa hatuli ganja, hatuvuti sigara, hatuli chochote.
Fegi pia hatuli. Maeneo gani Dar es Salaam hata upewe nyumba ya bure huwezi kukaa?
Maeneo ambayo nipewe kwanza kabisa Masaki.
Masaki huwezi kuishi bro.
Yeah, kwa sababu
Kwa Masaki kama hivi waga unakujaga tu unapiga drinks alafu.
natoboa, siwezi kukaa. Yaani ujue mimi nishazoea kukaa na watu fulani ambao mtaani pia nabadilisha nao mawazo mawili matatu, umetoka nje unasikia kelele, tumezoea vitu hivyo pia.
Okay. Okay. Okay.
Na hivyo vitu pia vimechangia hata mimi pia nimependa mistari yangu, kwa sababu nishajaribu kubadilisha mazingira, nikatoka nikaenda kukaa sehemu ambayo ni tulivu sana.
Yeah.
Nikagundua kuna something kina miss.
Yeah.
Kuna kelele fulani, kuna purukushani zile.
Kelele zinamisi.
By the way, sio mtu wa purukushani, vigodoro na vitu kama hivyo, lakini kuna watu fulani ambao nimezoea tu ninapotoka hata getini nisikie basi hata kuna vitu fulani yani. Unajua zile.
Ila kidogo inakusaidia kwenye uandishi na nini.
That's kabisa, kwa sababu yeah, yani inanisaidia kwa sababu napata kwanza maneno mapya.
Okay.
Kwa na gain.
Hivi nani alikupaga jina la Young Killer?
Bwana, jina la Young Killer nakumbuka nilipewa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Mo Chela.
Mo Chila. Huyo yupo wapi?
By the way, sasa hivi ameshafariki.
Ni amesha okay.
Bwana yule mwamba alikuwa anachana. Mimi katika soring zangu na hakika kabisa sijai kukutana na mwamba kama yule. Kwa sababu kuna vitu vingi ambao alishawahi kuvisema ambavyo nimekuja kuvikutana navyo sasa hizi katika utu uzima wangu, sababu kipindi nakutana naye nilikuwa mdogo sana.
Okay.
Tulikuwa tunachana tu watu kibao, mmekutana, unajua zile studio zile watu kibao.
Kimtamta ile. Ah.
Sasa Watu kibao unachana, anatoka huyu anaingia huyu, unajua zile.
Watu hawaeleweki, no formula bro.
Sasa yule mwamba alivyochana nikagundua kabisa ni ule ni bora kuliko wale wote ambao wako pale.
Yeah.
Na mimi nilivyochana yule mwamba akagundua kabisa mimi ni bora kuliko wale wote wako pale.
Kwa hiyo mkajuana kwa code. Nakuelewa.
Yule mwamba akaniambia unaitwa nani jina lako la usanii? Nikamwambia naitwa Lil K. Mimi nilikuwa naitwa Lil K. Mimi unajua naitwa Kasim.
Kasim.
Kwa hiyo ile K
Si mbwembwe za zamani.
Kasim wewe unajua kama jina letu K.
Kina Lil Wayne akina nani? Lil K.
Lil K tena.
Ehe.
Kaambia wewe sio Lil K, kwa nilivyokusikia unatakiwa uitwe Young Killer.
Kwamba ni young killer.
Alafu Killer. Kwa hiyo alafu mimi sasa naitwa Big Killer.
I got you.
Kwa hiyo utakuwa Young Killer, mimi nitakuwa Big Killer. Unajua mwamba akajipa mashavu tena.
Ukakubali
By the way, RIP popote alipo, by the way mpaka saizi aishafariki, na kilichonisikitisha zaidi ni kwamba alifariki muda ambao mimi ndo naenda kufanikiwa yani katika muziki.
kuwa mdogo. Yeah, pole sana, pole.
Yani naenda ndo akafariki.
Okay, ndo unaanza kuona mwanga. Na hisi ukinitoa mimi, Kadigo ndo rapper best. Sasa ulianza kumkubali Kadigo baada ya mwenetu kufariki au ilikuwaje?
Yeah. By the way, Kadgo pia nimekuja kukutana naye baada ya yule mwamba nikiwa nishaonana naye. Na yule mwamba akiwa tayari ameshafariki. Ndio nikaja kuonana na Kadgo, tukawa tunapiga harakati zetu studio, tunakesha, tunafanyaje. Na sikuona sababu yoyote ya kushindwa kumpa Kadgo mashavu, na wakati kwanza anafanya vizuri, pia ni mtu ambaye nilikuwa naye around kwa time hiyo. So ilibidi tu nimpe mashavu.
Okay.
Lakini Kadgo ana vitu vyake na yule mwamba vitu vyake, na nina hakika marehemu Ochela angekuwepo mpaka saizi, basi saizi tungekuwa tunaongea vitu vingine.
Umpe na mashavu. Hebu imagine umepokea message ya Jacqueline Wolper, Rose Ndauka kwenye simu yako. Huna mchongo nao wote, lakini wote wamekuuliza uko wapi. Na kwenye simu yako umebakiwa na message moja tu. Ungemjibu nani hapo?
Ningemjibu Jacqueline Wolper.
Jacqueline Wolper. Kwa nini?
Kwa sababu by the way Jacqueline Wolper bwana
Unamuona kwenye jicho lako lingine.
ni kabisa, afu ni mtu poa sana pia. Ujue ni mtu ambaye hata tumekuwa naye katika Wasafi Festival tour zile, ni mtu ambaye nimempitisha, kwangu mimi nimempitisha.
Yeah. Nakubali. Kuna chemistry umeiona.
Hata ikitokea chochote, chochote kinatokea.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea kati yako wewe na Jacqueline Wolper pia.
Kama kikitokea sasa.
Kiko sawa. Yaani hakina mipaka. Nakubali. Hakina mipaka.
Yeah, kwa sababu ni mtu fulani poa, afu mtoto mzuri kama unavyomuona, avutia, macho mazuri kama hivyo.
Okay. Nakubali. Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine ambalo unalikumbuka?
Kwanza kwa mheshimiwa pale, nyimbo gani ambayo ningemsikilizisha?
Ehe. Ehe.
Nalikumbuka hilo, nakumbuka nani? Nakumbuka kwenye tuzo pia.
Yeah. Okay.
Yeah, kaniuliza vitu vingi by the way. Unajua umeniuliza vitu vingi, challenge kwanza umenifanya mpaka nimesahau mambo.
Challenge. Umesahau kama tulibeti yani. Sawa, this is how we do bro. Au sio?
Umetisha sana wangu.
Thanks man.
Umenirefresh sana na enjoy sana kuwepo hapa.
Safi bro. Sasa kwenye bar, kwenye ukija Rhapsody Masaki au sio? Tunakuwaga tuna game tofauti tofauti, unaweza tukipiga drinks kama hivi. Mimi nataka tukacheze games kwanza kule tofauti tuweze kuenjoy ili akili yako ikae sawa, kwa sababu najua wauni washakuumiza, umebeti, babako watu wamekuchezea, kwa hiyo inabidi tuwe wapole.
Yeah. Sana sana sana.
Mimi na games kwa nataka tukacheze tuweke akili sawa.
Sure. Twenzetu.
You ready? Najua unapendaga game baba.
I'm ready. Sana.
Mambo ya ma PS manini.
Yeah.
Sawa.
TheBarTender.
Tumemalizana kwenye interview au sio?
Yeah, sure.
Nilikwambia kwamba kuna game nyingine ambazo inabidi ziendelee.
Sure.
Hapa tupo kwenye dartboard ambayo ndio hii hapa, au sio? Hizi hapa ni darts kama kawaida, na tutakuwa turushe pale.
Yeah.
Target yetu baba ni hii hapa.
Okay.
Sio, unanielewa mzee?
Katikati hapa eh?
Katikati hapa. Hii ndio target yetu.
Okay.
Tuna round tatu. Sio, unanielewa mzee?
Yani ambao ni vidude vitatu.
Aha. Ukishoot babu, ukija ukikaa hapa. Mimi nikikaa hapa. Nina swali kwako.
Ah, okay. Sawa.
Uko tayari?
Niko tayari. I'm ready.
Tumeelewana kabisa. We good, sio?
Yeah.
Ready to go?
Tunasimama.
Bwana sawa, point yetu si ni hapa chief.
Okay.
Inabidi tusimame hapa. Mbona unataka kujichagulia upande mzee?
Tulia fulani. Yani kwa hivi.
Hapo uko fresh.
Ehe, twende kazi.
Tayari, good to go.
Yeah, I'm good.
Unaanza nianze?
Ngoja nianze.
Twenzetu. Sawa.
Watu we.
Sina swali kwako eh? Kwa sababu uko kwenye point eh.
Okay. Niko nimeingia vizuri kabisa.
Sawa, twende baba. Na swali kwako eh?
Hapana, kama niko ndani mimi hapa.
Njoo, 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 njoo mzee.
Sio tupime hapa.
Unaona?
Wewe uko mbali bwana Joni.
Mimi niko ndani, niko ndani. Niko ndani ya rangi ya njano.
Hivi ili.
Wewe upo katikati ya nyeusi na njano.
Okay, basi nitapokea hilo swali moja. Au hiyo au turudie hiyo moja.
Nina swali kwako. Hapana, nina swali kwako. Uko tayari?
Okay, I'm ready.
Naomba unitajie kirefu cha CIA.
C I C I A.
IA.
Kama ilivyozoeleka au kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikabumba yangu sasa. C I
Kama ilivyozoeleka CIA. So unajua ma CIA.
Sijui kirefu cha C.
Sawa.
CIA. CIA ni kama watu fulani, mapolisi fulani, manani, mapaparazi.
Kirefu chake sasa ni nini?
CIA. Hapana, I don't know.
Sawa. Nakuuliza swali lingine afu tunamaliza. Kwa sababu umeshindwa CIA.
Sasa unanipiga mawili kwa kidude.
Nakupiga mawili kwa sababu umelishindwa. Nakupiga lingine. Sikiliza sasa. Sikiliza vizuri. Nataka uniambie mapinduzi ya Zanzibar ni kwa nini yamefanyika?
Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa sababu gani yamefanyika?
Yeah.
Kwanza kabisa ninavyodhani mimi ni kwa sababu kila sehemu lazima huwa inahitaji mapinduzi. Oya, 80 bwana, soreni. Turudie kwanza hii.
Eti tunaanza.
Njoo, tuanzeni moja. Njoo tuanze moja.
So ndio kiwala tuanze.
Maswali yake magumu, ngoja nijitahidi tu nitishe.
Yeah. Pole sana ndugu yangu. You are in trouble. Let's go bro.
Ehe. Okay, tunaenda. Tumeua swali hakuna hapa.
Swali hakuna. Let's go.
Sasa ile mbona imeanza hivi?
You are in trouble bro. Asante, nina swali kwako au sio? Unatumiaga PC eh?
Yeah.
Kama kawaida, si ndio? Tunaweza tukachukua movie tukaweka kwenye VLC pale ikaplay.
Kama kawaida. Sure.
Hivi kirefu cha VLC ni nini?
V L C.
LC. Lakini PC unatumia, afu movie tunaangalia kila siku.
Natumia kabisa
Hasa ile VLC ambayo tuna play video pale. Ile ni kifupi, kirefu chake inakuwa ni nini?
VLC. Video
Au tuendelee round ya pili?
C, ngoja ngoja. C, ile C kwanza ndio itanichanganya. Ila mwanzo lazima video kwanza eh.
Sawa. Video
Video.
turushe.
Hiyo nimefeli. Nimeyumba.
Umeyumba baba.
Hamna swali hapo.
Lile zito baba hilo. Let's go.
Eh. Hamna swali.
Hamna swali.
Hata hii hamna swali na.
Twenzetu.
Hamna swali. Sasa hii naomba nirudie hii. Kwa nini imetokaje?
Unairudia? Nakuruhusu twenzetu tuirudie.
Bora inase pa. Mwenyezi Mungu nibariki.
Baba wewe, twende tu.
Saidie. Sidhani kama kutakuwa na swali hapa. Hamna swali. Nimeshindwa tu video.
Lakini kirefu cha VLC umeshindwa.
Lakini 50% kwa sababu nimepatia ile video.
Umepata video.
Aya, endelea inamalizia kwanza.
Ni video nini?
Sasa hapo ndo nimesahau.
TheBarTender.
Yeah.
Umeumia. Ndio maana yake hizi hapa hakuna namna.
Hey, we.
Nipo kwenye game ya pili. Hii hapo ni remote, ndio maana yake hii ni Lamborghini.
Sure, yeah. Gini.
Hii hapa ni lami ambayo tumekuwekea hapa, ina parking zake, ndio maana yake iko 1 mpaka 8.
Ndio. Sure, yeah. Yeah.
Mimi nataka nikuwekee gari hapa tukaizungushe, alafu tuje tuipaki parking namba 6.
Sawa.
Uko tayari?
I'm ready.
Dakika yako ni 1. Ukitoka nje ya lami, ukigonga gari pembeni na swali lako moja.
Nimeumia.
Nikikwama tu swali ni moja.
Ukikwama swali ni moja.
Twende kazi.
Ukigongesha gari tumefeli. Ukitoka nje ya lami nina swali moja.
Ah.
Najua unapendaga sana magame.
Sana.
Haujawahi kuniangusha kwenye ma PS4, yote hujawahi kuniangusha.
Sana sana.
Good to go bro. Gari hii hapa.
Okay.
Nitakwambia to start.
Uh-huh.
You ready?
I'm ready.
Kabisa?
Yeah.
Let's go. Parking number 6. Dakika yako ni moja. Asante, asante.
Hey. Ah, dakika moja. Why wewe? Ah.
Tuwekee kwenye parking number 6 baba. Umebakisha sekunde chache.
Hii sekunde ni chache alipaki.
Done deal, tumemaliza dakika moja baba.
Ah bwana, ndo namalizia bwana.
Dakika moja imeisha, tumeshindwa kuipaki.
Fanya hivi.
Na swali lako umetoka nje ya barabara.
Fanya hivi.
Tena tumeongezea.
Ah,
Na swali lako moja tu Young Killer, au sio? Uko tayari?
No. I'm ready.
Najua zamani ulikuwa unaendaga shule, si ndo manake?
Sana.
Tushabebaga sana madaftari eh.
Sure.
Kwenye ile daftari letu pale kuna sehemu unaandika, imeandikwa sehemu ya kuandikia jina.
Yeah.
Alafu ukifika sehemu unaandika somo.
Kama kaki fulani hivi.
Si unanielewa? Pale pana whiteboard iko pale, kuna kalamu iko pale na ufuti wake uko pale.
Sure. Yeah.
Mimi nataka uniandikie neno exercise. Niandikie tu neno exercise ambalo linakuwepo kwenye daftari pale. Exercise unaandika jina la somo. Tuandikie pale. Exercise.
Exercise. Hivi nishindwa kuandika exercise kweli jamani?
Yeah. Hiyo hapo baba.
Exercise. Exa?
Tuone bwana, tuongezee maandishi haya makubwa.
Ya makubwa. Okay.
Futa tu baba. Naomba nikusaidie hii.
I think it's like exercise.
Exercise. Unahisi tuko sawa?
Nafikiri niko sawa mwanangu.
Uko sawa?
Hey.
Basi turudi kwenye kiti, tuendelee kucheza na round ya pili.
Unaonaje lakini kwanza?
Wewe unaonaje?
Niko sawa lakini.
Mazoezi.
Nimefeli?
Mazoezi tayari.
Nimeyumba?
Tushayumba baba.
Ah, basi kama tumeyumba, tutakuwa tumeyumba hapa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Tusifute, tuandike hata kwa chini yake.
Eh?
Tuandike kwa chini yake.
Exa. Hii kuna exa hapa, exa.
Hapo kwenye nini?
Size mbona iko sawa?
Size iko sawa?
Hapa.
Exercise.
Tabu iko hapa hapa.
Tabu iko hapo.
M exa.
Basi tukae kwenye kiti tuendelee tena. Let's go. Remote yako hii hapa baba.
Ah, tukae humo kwanza.
Remote yako hiyo hapo.
Tukae humo, narudi niko nafikiria shule kitambo.
Unarudi eh? Unarudi safi.
Ah, yani Kigali kimenifanya mpaka naandika exercise.
Good to go. Gari hii hapa baba.
Ah.
Gari iko hapa. Dakika yetu ni moja, au sio? Ngoja kwanza.
Ah. Speed ni 120.
Ngoja kwanza. You ready?
Yeah, I'm ready.
Let's go. Tuwekee parking number 7. Usitoke nje ya lami. Dakika moja. Parking number 7 hiyo hapo. Let's go.
Parking number?
7.
Ah, gari usinisnitch basi. Namba?
7. Hii hapa. Nakubali, nakubali, nakubali. Tusigonge gari, tusitoke nje ya lami baba. Dakika yetu ni moja.
Moja tu, imebaki ngapi hapa?
Twende, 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 twende. Usikanyage pembeni kule. Dakika moja imeisha bro.
Ah bwana, nimepaki tayari bwana Jonijo, hii hapa.
Hatujaipaki gari. Pole sana, umekanyaga huko pembeni.
Hii hapa.
Umekanyaga pembeni.
Unaweza ukaja kuona.
Ah, Joni, wewe mwangalia fresh.
Na swali lako moja mzee. You ready?
Ehe.
Naomba uniambie kwamba Mbezi Beach iko wilaya gani?
I'm ready. Ah, hiyo Kinondoni ndo ninapokaa mshikaji wangu.
Ipo Kinondoni.
Hiyo Kino Entertainment.
Kwa hiyo tumeshinda, si ndio?
Hey.
Haina noma, big time. Msodoki.
Oya.
Bwana, asante sana mwanangu.
Da, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.
Sema hapa kwa M M njoo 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 njoo.
Hapo kwenye exercise umeyumba. Hebu tukomae.
Ehe. M ngoja.
Hatuwezi kufeli.
Hapa nahisi exercise.
Nakubali, nakubali, nakubali Msodoki.
Haiwezi kawa hivi.
Haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo tumeyumba bro.
Exa.
Exercise.
Ah. Hebu wewe nionyeshe tu mayangu. Asokubali kushindwa sio mshindani kwa sababu ni vitu vya kitambo hivi.
Ah.
Ah, kwa hiyo nilipokosea kumbe ni kuweka C badala ya S. Basi nimepatia, lakini sema tu ni
Hii hapa ndugu yangu, pole sana.
njoo. Hii hapa ndio tatizo lilipoanzia.
Kwa hiyo tumefeli.
Sema hizi size nazo tumezoea kuandika kiuni ndio tatizo.
Bwana Msodoki, asante sana mwanangu kwa kufika Rhapsody Masaki.
By the way, shukrani sana. Nimeenjoy, nimefurahi kwa sababu ni stress ni kabisa, nimeenjoy.
Umejisikiaje kwanza? Maana najua hatujawahi kukutana mitaa hii ya Rhapsody. Leo umepita tu bahati mbaya tukakutana, tukapiga na maswali, tumecheza na game.
Nimepiga cocktail vizuri, umenirefresh, nimesahau kama nimebeti, nimeliwa. Yaani niko smart kabisa. Eh bwana, hongera sana.
Safi mwanangu. Next time najua utapita hapa, si ndio?
Inshallah, inshallah.
Msodoki, cha mwisho kwa mashabiki wako.
Hala. Eh bwana, tunawapenda, endelee kusupport inshallah vijana wao ndo kama hivi.
Yeah.
Pia watu wasisahau kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna amemtumaini Mwenyezi Mungu ameishia pabaya. Mwisho wa mtu wa Mungu siku zote ni mwema. So tuko pamoja wanetu.
Yeah. Sawa, Miss Hip Hop atarudi au ndo mazima?
Sadok. Ha. Ah, tujipe muda bwana, ya Mungu mengi eh.
Tujipe muda, ya Mungu mengi, si ndio? Kweli mambo ni mengi, chap chap shughuli ni mingi bro.
Hala.
Msodoki, asante kwa kuja bro.
Yeah. Shukrani bro.
Poa.
Hala.
TheBarTender.